Wachache tunazungumza ukweli kabisa, lakini wao wanazipitisha kwa sababu tu kwamba wako wengi. Ndio maana tunasema kwamba siku zote mfumo tunaotumia tangia mwaka 92 tuanze vyama vingi, mwaka 95 baada ya kuona mzee Mkapa alikaribiwa karibiwa kidogo na Mrema, basi wakasema kwamba tuweke simple majority system, kwamba hata kushinda kwa kura moja basi ndiyo hoja inapita au mtu anashinda. Kwa hiyo wanachofanya ndani ya bunge, hata kama hoja yao sio sahihi sana, lakini kwa sababu ni wengi, majority rule minority right, kwamba wengi ndio wanaongoza, wachache wana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo ndani ya bunge tunabishana kwa hoja, lakini hatushambuliani.
Unazungumziaje kile ambacho wanakizungumza au wanakifanya wabunge ambao wanatokea kwenye upande wa Ukawa? Mara nyingi nyinyi mmeonekana kwamba mnawasapoti sana, yani upande wa CCM wakifanya kitu fulani, labda kwenye upande wa katiba mmeonekana kwamba nyinyi mnasapoti, mnakubali ile katiba, mnakubali vitu vingi sana. Unazungumziaje ile kauli ambayo mara nyingi mkikubali wanapiga makofi kuwashangilia kwamba nyinyi ni CCM? Nataka nijue kauli yako wewe, unazungumziaje ile
Kwamba wanaunga mkono swala la nini? Kwanza
nyingi ambazo kipindi kile kipande cha katiba kwa mmesapoti katiba kikono na unaleta mzozo mkubwa, yani mnajadiliano mkubwa kwenye kile sakata lile la korosho, na watu wengi waliamini kwamba wewe hautakubaliana na ile katiba, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia katiba ya bajeti kwa umekubaliana nao, lakini mwisho wa siku wengi walikupigia kwamba nyinyi ni CCM.
Katiba au bajeti? Very good. Swali zuri. Swali zuri. Swali zuri. Swali zuri kwamba pale nimeunga mkono bajeti kwa sababu hoja ya korosho ni hoja mtambuka, siwezi kuzungumza hapa kwa muda huu, lakini katika watu ambao waliibua ndani ya bunge kwa mara ya kwanza na kuongea kwa hisia kali, mimi ni namba moja. Zungumza, nilianza kwenye wizara ya ofisi ya waziri mkuu, nikaja kwenye wizara ya kilimo, nikaja kwenye wizara ya nini, bajeti kuu ya serikali. Lakini hilo nilizungumza kwa sababu ya uhalisia, hali halisi jinsi ilivyo swala zao la korosho, na mimi natokea Mtwara ambako kuna wakulima wa korosho. Lakini kwenye bajeti swala la korosho ni kitu kidogo sana. Kama umenisikiza vizuri ndugu mtangazaji na Watanzania, nimezungumza kwenye bajeti kwa mfano tu ya mwaka huu imepitishwa bajeti ya bilioni 54 kwa ajili ya utanuzi wa uwanja wa ndege wa Mtwara, kitu ambacho sikuzungumza ile awali. Nimepigana mimi ndani ya bunge. Kwa kwenye bajeti tumepitisha bilioni 54 kutanua uwanja wa ndege wa Mtwara na utakuwa ni uwanja wa kanda ya kusini. Lakini kwenye bajeti hii kuna pesa za kumalizia ujenzi wa bandari. Kwenye bajeti ya mwaka 2018 2019 bandari ya Mtwara. Kwenye bajeti hii kuna bilioni yule mkandarasi tumeanza mwaka jana ule ujenzi bilioni 5 imetoka bilioni 1 tu. Kwa hiyo kuna bilioni 4 zimepita kwenye bajeti hii kwa ajili ya kumalizia ule ujenzi wa mradi wa maji mkubwa sana wa maji baridi jimbo la Mtwara mjini. Kwenye bajeti hii kuna bilioni 24 za Mtwara mjini ambazo zinaletwa kwa ajili ya kutanua mji wa Mtwara uweze kuwa mji wa kisasa kama mji wa Arusha. Na mkandarasi yuko site. Nimesema kwamba tunajenga mpaka shopping malls. Tunajenga mpaka maeneo ya kupumzikia watu ambayo Tanzania hakuna, yako Uingereza. Kule Uingereza inaitwa Hyde Parks. Yanajengwa Mtwara. Hapo kwenye bajeti bilioni 24. Kwenye bajeti hii kuna bajeti ya kufanya diversification of electricity, ya kutanua maeneo, kupeleka umeme yale maeneo ya mji wa Mtwara. Kwa mfano maeneo ya Mbawala chini, maeneo ya Mkunjanguo na Ulongo, na maeneo mengine Mbae na maeneo mengine mengi na kata ya Magomeni. Hii pesa ziko kwenye bajeti ambayo tumeipitisha. Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye bajeti hii kuna upembuzi yakinifu wa ujenzi wa reli kanda ya kusini. Imetengewa zaidi ya bilioni 1 kwenye bajeti hii na mkandarasi wa kutoka Uchina. Iko kwenye bajeti. Kwenye bajeti hii kuna bajeti ya kumpa gesi mwekezaji anakuja kujenga kiwanda cha mbolea Mtwara, Msanga Mkuu, ambapo muda si mrefu tutatanua mji wa Mtwara na kuwa jiji. Yale yote maeneo yote viwanda vyote vitakuwa viko ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Sasa kwenye bajeti hii ina mambo mengi sana zaidi ya hoja ya korosho. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo na korosho kwa wakulima wa kawaida wa Mtwara wao wananufaika na ile bei inayopatikana. Kwa sababu hizo pesa tunazungumza za export levy ni pesa ambazo hazikuwa sio moja kwa moja zinaenda kwa wakulima, zinaenda kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinatumika kwenye mfuko wa wakfu wa CBT, Cashew Nut Board of Tanzania.
Ambapo ndio ilikuwa hizo pesa ziko huko, hazikuwa kwenye mifuko hii au AMCOS za wananchi wa kawaida kawaida. Kwa hiyo japokuwa niliunga mkono, ni kweli kwa sababu niliunga mkono wakati ule, lakini kwenye bajeti kuna mambo mengi zaidi ya hiyo hoja moja ambayo pesa za export levy, ndio maana nikasema ndio kwenye bajeti.
Labda nifahamu cha mwisho kabisa, kuna swala hili ambalo linatokea sasa hivi ambalo CCM maeneo mengi sana wanashinda bila nini wanasema bila kupingwa, na tunaelekea 2020. Mheshimiwa Maftaha Nachuma inawezekana kwamba ni mmoja wa watu ambao tunatarajia wanakwenda kusimama tena katika bunge la Jamhuri ya Muungano, kwenye kwenda kugombania bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, endapo sasa tunakwenda kushuhudia tena na inakuja kutokea kwa upande wako, tutarajie nini juu ya hili?
Siwezi kutabiri, lakini kimsingi kwamba lazima uweke plan. Na Kunzi alisema mwaka 89, failure to plan is planning to fail, kwamba ukishindwa kupanga maana unapanga kufeli. Kwa hiyo nimepanga 2019, 2020 inshallah nitagombea tena ndani ya chama na nje ya chama inshallah, naamini nitashinda kwa sababu nimeweka hizo plani. Lakini swala kwamba nianze kukutabiri kwamba itakuwa hivi nani sijui amepanga kushinda, mimi haki yangu siku zote hii huwa ninaitetea, na siku zote haki haiombwi, haki inadaiwa. Narudia tena, siku zote haki haiombwi, haki inadaiwa. Na ikumbuke mwaka 2015 sikushinda bila kudai haki, nilidai haki ndo nikashinda. Yaani tulishinda, ukawa kuna magomashi mengi ya kutangaza. Mimi nilitangaza siku ya pili tena jioni, baada ya watu kudai haki wanamtwara. Naamini kwa sababu wanamtwara wamepata mtetezi bora, mtu ambaye anatetea mambo yao, sio mtu akugawa mchele kilo moja moja afu unakula unaenda kujisaidia inaisha. Tunaleta maendeleo ya Mtwara mjini. Kwa hiyo tumepambana, tumeleta mambo makubwa ambayo hajawahi kufanyika kwa miaka 54 ndani ya bunge. Ili uweze kuletewa mradi kwenye jimbo lako, huwezi kwenda kulala ndani ya bunge afu mtu akakuletea mradi. Kwa hiyo napambana ndani ya bunge, ni miongoni mwa wabunge tatu bora wa bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaopambana kwa ajili ya kutetea jimbo lake. Kwa hiyo mimi jimbo langu naamini liko vizuri, na naamini kwamba kwa sababu serikali hii inahitaji amani, inahitaji amani, Watanzania tuishi kwa amani. Sidhani kama wanaweza mimi nimeshinda wakasema eti Maftaha anyang'anywe. Hilo halitakubalika na naamini hilo halitatokea inshallah.
Kwa majina naitwa Maftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.